E bwana, wengi tunaofuatilia sana mpira wa kikapu, hata kama sio wengi, kuna baadhi ambao ni ma expert wazuri sana katika kufuatilia mpira huu. Watu wanaweza kafikiri ni mchezo wa kawaida, lakini kiuhalisia ni mchezo ambao unaingiza mkwanja mrefu kinomanoma kwa wachezaji wengi ambao wanacheza katika ligi hiyo. Na kama unavyojua ni kwamba Marekani wamefanya basketball kuwa face of sport nchini Marekani. Yaani cha kwanza unapofikiria kuhusiana na michezo Marekani lazima lianze jina la basketball au NBA, alafu itafuata National Football League, kwa kifupi tunaifahamu kama NFL, alafu itafuata soka. Pengine watu wafahamu namna gani majamaa wanapokea mishahara mirefu, lakini wachezaji wa Marekani wanapokea pesa ndefu sana. Mfano Steph Curry wa timu ya Golden State Warriors kwa msimu 2024-25 tu anapokea kiasi cha dola za Kimarekani milioni 55,761,217. Sawa, lakini Kevin Durant ambaye anaichezea timu ya Phoenix Suns anapokea kiasi cha dola za Kimarekani milioni 51,179,020. Sawa, lakini Nikola Jokic, Mserbia huyu ambaye anacheza timu ya Denver Nuggets, anapokea kiasi cha dola za Kimarekani milioni 51,415,938. LeBron James wa Lakers naye akiwa anapokea kiasi hicho hicho. Top 5 inakamilishwa na Joel Embiid ambaye huyu ni nyota kimataifa wa Cameroon ambaye anachezea timu ya Philadelphia 76ers. Huyu anapokea kiasi cha dola za Kimarekani milioni 51,415,938. Sawa, hizo pesa ni ndefu kinomanoma. Yaani ukiangalia hii pesa ni kwa mwaka man, na ukiangalia kibongobongo ni maokoto marefu sana. Bwana, nimemcheki Evans Evodius, unaweza kumuita Deus_Vance katika ukurasa wake wa Instagram. Huyu ni expert mkubwa kabisa wa mchezo wa basketball nchini Tanzania, Afrika, Marekani na dunia kwa ujumla. Nimetaka tu kufahamu kwa nini majamaa wanapokea pesa ndefu sana? Kuna siri gani? Pesa ni ndefu kinomanoma.
Hizi ni baadhi ya sababu kwa nini wachezaji wa mpira wa kikapu nchini Marekani wanalipwa fedha nyingi. Sababu ya kwanza, kuna ile revenue sharing. Hii ni moja ya main reason kwa nini wachezaji wanalipwa fedha nyingi mno, kwa sababu hii ligi iliweka system ambayo wachezaji watakuwa wanagawana mapato ya kile kinachopatikana kwenye timu, na wako na sera ya ile CBA. Hii ni Collective Bargaining Agreement ambayo hii inasimama katikati kati ya ligi pamoja na ile chama cha wachezaji. Kwa hiyo wao ndo wanafanya biashara kubagain, na hii ni moja kati ya kitu ambacho kinasaidia pia wachezaji kupata fedha nyingi. Ukiangalia kwa mfano kwenye haki za matangazo ya TV, ukiangalia udhamini, ukiangalia uuzaji wa bidhaa za timu, ukiangalia vitu vingi ambavyo ligi inavizalisha, wachezaji wana uhakika wa kupata 50% ya huo mgao ambao utapatikana hapo. Kwa hiyo ukiwaza 50% ya huo mgao, mchezaji anaweza kapata kitu, timu inaweza ikapata kitu na ligi ikapata kitu. Unaona kabisa 50% ni kubwa. Wachezaji kupata hicho kitu inakuwa ni kitu kikubwa. Na ukiangalia mpira wa kikapu nchini Marekani umedevelop kutoka bilioni 3.7 dola za Kimarekani 2012 2013 mpaka tunavyozungumza sasa hivi msimu 2018 19 walitengeneza takriban dola bilioni 10. Kwa hiyo unaona kabisa kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea wachezaji kupata fedha nyingi, hii ikiwa ni moja kati ya hiyo sababu. Na ukiangalia 50% ya hichi kinachopatikana kinaenda kwa wachezaji, unaona kabisa inatengeneza fedha nyingi hapo, ukiachana na mishahara, ukiachana na bonus za timu zinazotoa. Kwa hiyo unaona kabisa hii ni moja kati ya kitu ambacho kinachangia fedha nyingi sana kwenye hawa wachezaji wanaingiza mkwanja mkubwa. Kitu kingine ambacho kinatengeneza pia fedha ni ile global appeal. Unajua mpira wa kikapu ni moja kati ya mchezo maarufu zaidi duniani. Kwa hiyo hii NBA wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanafikia watu wengi duniani, wanafanya matangazo, wanafanya branding sehemu tofauti tofauti, wachezaji wanapata vitu vingi. Kwa hiyo hii imekuwa pia inawasaidia wao kutengeneza fedha nyingi nje na Marekani na kuhakikisha hicho kinachopatikana huko pia wachezaji wanahusika. Tutarudi kwenye ile CBA yetu, yani yale makubaliano ndiyo ambayo wanafanya wachezaji wanaingiza mkwanja mwingi. Ukiangalia kama nchi kama China, ukienda nchi kama Singapore kule, NBA wamekuwa na fan base kubwa mno. Na hisi inaweza ikawa ni ndio sehemu ambayo wana fan base kubwa ukitoa nchini Marekani na Canada, yanafuata mataifa. Na ukiangalia pia pre-season zao nyingi wanapenda kuzifanyia kwenye maeneo hayo kwa sababu ya ile idadi kubwa ya mashabiki wao ambao wako kule. Kwa hiyo ni sehemu nyingine pia ambayo wao wanatengeneza fedha kwa ajili ya kuja kugawana na wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi yao. Kitu kingine ambacho kinafanya wachezaji wanatengeneza fedha nyingi ni vipaji vya wachezaji. Unajua ukiwa na kipaji Unatengeneza ushawishi mkubwa kwa timu ambayo itataka kukusajili au timu ambayo unaicheza kwa wakati huo, ukikaa nayo mezani itashawishika kuongeza mchele, kwa sababu hawawezi ukakachia kirahisi ukaenda kucheza kwenye timu nyingine. Na hii inachangia pia wachezaji kuwa na thamani kubwa. Ukiwa na kipaji kikubwa na thamani pia inaongezeka. Na NBA wamekuwa na mfumo pia, wana zile tuzo ambazo wanazitoa kwenye kila msimu. Ukiangalia mchezaji akiwa MVP unaona kabisa thamani yake pia inaongezeka, na huwezi kuwa MVP hivi hivi tu, lazima uwe na kipaji halisi. Kwa hiyo eneo la kipaji pia limekuwa linatengeneza fedha nyingi sana kwa wachezaji wa mpira wa kikapu nchini Marekani, kufikia kuwa ni moja kati ya watu ambao wanalipwa hela nyingi sana duniani kwenye eneo zima la michezo. Kitu kingine ambacho kinafanya tunaona wachezaji wengi wa mpira wa kikapu wanakuwa na mkwanja mrefu ni ile short career span, yani maisha yao ya kutumikia huu mchezo inakuwa ni muda mfupi sana. Ukipiga kwa wastani mchezaji anakuwa kwenye kiwango bora haizidi miaka 5, yani ni miaka 4 mpaka miaka 5 ndo mchezaji anakuwa kwenye ile piki yake. Nje na hapo unakuwa na zile in and off kwenye msimu, unakuwa unafanya vizuri mechi kadhaa, mechi kadhaa unakuwa kawaida. Na kitu ambacho kinapelekea pia wachezaji wengi kutokuwa huko ni kwa sababu ya majeraha. Kuna watu majeraha anafanya wanakuwa nje kwa muda mrefu zaidi, na ile fomu waliokuwa nayo inapotea. Kwa hiyo hichi kipindi kifupi ambacho wanakicheza unakuta watu wametengeneza fedha nyingi mno. Ukienda sokoni, mchezaji kwenye hii miaka yake ambayo anafanya vizuri, thamani yake pia inakuwa kubwa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinachangia pia wachezaji wanakuwa wanalipwa mkwanja mrefu mno. Kwa hiyo hivi ni vitu vichache ambavyo vinachangia kwa nini wachezaji wengi wa mpira wa kikapu nchini Marekani wanapata fedha nyingi. Hivi ni baadhi ya vitu vichache tu ambavyo vinapelekea hii biashara kutokea.
Yo, big shout out sana kwa Deus Vance. Unaweza kumpata pale Instagram kwa nondo nyingi kinomanoma kwa jina la Deus_Vance. Na mimi pia unaweza kunipata pale Instagram kwa jina la Rich Kiza 10 SNS. Mitandao yetu yote ya kijamii unaweza kutupata kwa jina la Simulizi na Sauti, au sio bwana? Itakuwa imekaa vizuri zaidi. Nafikiri kuna kitu ambacho umekipata na umekielewa zaidi kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza juu ya mishahara mikubwa ambayo wanapokea wachezaji wa ligi ya National Basket Association nchini Marekani, unaweza ukaita NBA. So tukutane tena next time kwa ajili ya elimu nyingine, right?
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.